Matumaini yangu utakuwa ni mzima buheri wa afya, msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Nichukue fursa hii kuweza kukushukuru kwa kuweza kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV na kuendelea kuzifuatilia taarifa zetu tu pale ambapo tunakuwa tunaziweka. Sports Lady Rehema Kavishi hapa. Basi niko na story kuhusiana na mashabiki wa Simba Sports Club wameweza kushinda tuzo za African Football League, ambapo basi ni kwamba unaambiwa mashabiki wa klabu ya Simba wamepata tuzo ya mashabiki bora wa michuano ya African Football League iliyomalizika siku hii hapa ya leo nchini Afrika ya Kusini. Simba ilicheza mchezo wa ufunguzi wa mashindano hayo dhidi ya Al Ahly ya Misri katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambao uwanja huo ulifurika maelfu ya mashabiki. Katika fainali ya mashindano hayo, Mamelodi Sundowns imeibuka mshindi baada ya kuifunga Wydad mabao 2-0 katika mechi ya pili ya fainali, huku mechi ya kwanza basi Wydad wakiweza kushinda bao 2-1 na kuifanya jumla ya matokeo kuwa 3-2. Kwa hivyo basi Mamelodi wameweza kuwa ni timu ya kwanza kati ya timu 16 zilizoweza kushiriki michuano hiyo ya African Football League AFL, ambapo basi Simba wenyewe pia walikuwa ndio wafunguzi wa michuano hii kwa mara ya kwanza kabisa tangu kuanzishwa, ambapo pia walipoifungua walifungua kwa shangwe kubwa sana kama ulipata kushuhudia, ambapo walijitahidi, ambapo pia uwanja ulikuwa umerekebishwa kwa asilimia zaidi ya 100 na ambapo ulifikia ubora zaidi katika viwanja vile bora. Tukivizungumzia viwanja bora vya Afrika, basi utaacha kukitaja kiwanja chetu cha Benjamin, ambapo basi hiyo siku waliweza kufungua uwanja na kwa mechi wanaume 22 waliweza kuzipima pale uwanjani na hakuna ambaye alikuwa mbabe kati yao mara baada ya Simba kuondoka na magoli mawili, lakini pia Al Ahly wakiweza kuondoka na magoli mawili. Lakini kuachana na hayo, Simba basi iliweza kupaa angani kisha kutoa Misri, ambapo basi walifanikiwa kuzipiga tena pale uwanjani wanaume 22. Pamoja na hayo bado Simba iliendelea kumchosha bingwa wa Afrika Al Ahly kwa kuweza basi pia kutoka kwa sare hiyo hiyo, kutoka kwa sare ya bao 1-1, ambapo basi sheria iliweza kumng'oa Simba katika michuano hiyo na hawakuwa na lawama yoyote mara baada ya kutoka kwa goli hilo 1-1 na sheria ya bao la ugenini walilopata Al Ahly basi iliweza kufanya Al Ahly kusogea mbele, lakini pia hawakuweza kufanikiwa kufika fainali, waliweza kuishia njiani. Hivyo basi kitu ambacho kilitokea pale kwa Mkapa, mashabiki kuujaza uwanja, watu 60,000 kujaa pale kwa Mkapa, shangwe na nderemo basi vikindirima pale, mashabiki wakifanya ya kwao, basi CAF wameliona hilo na kuweza kuwatunuku tuzo mashabiki wa Msimbazi mara baada ya kutambua walichokifanya siku ile pale michuano hiyo basi ilipoweza kufunguliwa, na wameweza kupata tuzo mara baada ya zawadi mbalimbali kuweza kutoka. Hivyo basi tutoe tu pongezi kwa mashabiki wa Simba Sports Club, na pia mimi naweza kuwasihi kwamba wasivunjike moyo kwa timu wao kuweza kuzorota kidogo, kwani ndo maisha ya mpira hayo, kuna kupanda lakini pia kuna kushuka. Hivyo wakaze buti, waendelee kuwasapoti wachezaji, lakini pia uongozi, benchi zima la ufundi, na tunaamini kwamba timu yao itaweza kurejea pale ambapo wao wanapataka. Rehema Kavishi, Sports Lady, binti kutokea Dream Online TV, nimekusogezea story hiyo hapo. Ni kusitu kwamba hakikisha hauchezi mbali, kaa na sisi kwa update zingine zote za habari zote tutakusogezea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Till next time, bye bye.